Wateja wetu nyie ni watu ambao tumewapa kipaumbele kikubwa. Nyinyi ndio mnaotuwezesha kuwepo kwenye biashara. Na sasa wiki hii hasa, hii ni wiki ya huduma kwa wateja. Wiki ya huduma kwa wateja ni wiki ambayo inasherehekewa duniani kote. Na hii wiki huwa inasherehekewa wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba. Na kama mnavyoona, hii ni wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba na leo actually ni tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hiyo ndio siku ambayo tunaadhimisha wiki ya wateja duniani. Labda mimi kipekee kabisa ninaomba nitumie fursa hii na hasa hii wiki ya wateja duniani kuwashukuru wateja wetu wote. Na nyie mlioko hapa mnawakilisha wateja wengine wote wa NMB walioko Tanzania kote. Ninaomba niwashukuru kipekee kabisa kwa ajili ya biashara yenu ambayo mnaendelea kutupa, kwa jinsi ambavyo mnaendelea kutuamini, lakini pia kama Abela alivyosema kwamba tunaomba muendelee kutupa maoni yenu, muendelee kutupa ushauri wenu, ili basi kwamba tuendelee kuboresha hizi huduma mbalimbali ambazo tunaendelea kuwapa ili ziweze kukidhi mahitaji yenu. Sisi kwa kweli ndani tumejiandaa, tumejipanga, tumejizatiti. Na kwa sasa hivi tuna kitengo maalum kabisa cha ubunifu. Kwa hiyo tunaendelea kuja na bidhaa mbalimbali na huduma mbalimbali ambazo tunaendelea kuzibuni, ambazo kwa kweli zitaendelea kukidhi mahitaji ya wateja wetu, na sio tu wateja wetu, wa Tanzania kwa ujumla. Kwa mfano, hivi karibuni kwa kweli tulikuja na bidhaa ama huduma muhimu kabisa tunaita NMB App. Hii NMB App ni kwamba mteja yeyote wa NMB au hata ambaye sio mteja wa NMB, mradi una simu yako, wewe ukiwa na simu unaenda kwenye Google au kwenye Apple Store, unapakua ile NMB application. Na ukishaipakua ile, ina maana unaweza ukafungua akaunti yako mwenyewe ya NMB. Ukishafungua akaunti, basi unaanza kufanya miamala mbalimbali. Lakini kwa hiyo kubwa tukasema ni kwamba hii huduma tunaipeleka Tanzania nzima kwa mtu yoyote mwenye simu anaweza akajifungulia akaunti. Kuna masharti kidogo baada ya pale, lakini unafungua akaunti yako na unaweza kufanya huduma mbalimbali na miamala mbalimbali, ikiwemo kulipa ada, ikiwemo kulipia maji, kulipia luku, kulipia vitu vingine mbalimbali. Na ninadhani kwamba wateja wetu wote walioko hapa mmeshajiunga na NMB Click na mnaweza kufanya miamala yenu kwa uharaka zaidi. Na kama hamna, basi nadhani wafanyakazi wetu wapo kila mahali hapa. Naomba kabla ya kuondoka hapa mwatafute ili waweze kuwasaidia kujiunga na NMB Click ambayo itawawezesha hapo mbele na baadaye kuweza kufanya miamala kiurahisi kabisa popote ulipo uhitaji kuja benki. Basi kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya wateja duniani inasemaje? Nitaisoma kidogo kwa Kiingereza alafu nitaielezea kwa Kiswahili. Hii Customer Service Week theme ya mwaka huu inasema excellence happens here. Excellence happens here. Hii theme kwa kweli it is just trying to recognize that space where customers and service professionals come together. Yaani ubora au ufanisi, uzuri unatokea hapa. Sasa ni ile kuitambua ile sehemu ambayo wateja na watoa huduma wao wanakutana. Kwa hiyo sasa kwa wafanyakazi wa NMB ninawaomba sana kweli muifanye iwe sehemu, ile sehemu ambayo tunakutana na wateja wetu iwe kweli ina weledi wa hali ya juu na ufanisi wa hali ya juu, ili tuendelee kuwahudumia wateja wetu kwa ufanisi zaidi. Nisiongee mengi, nadhani ninaomba kama nilivyosema tena nichukue nafasi hii nyingine tena kuwashukuru zaidi na zaidi, na nina imani mtaendelea kuwa na benki ya NMB na kuendelea kufanya biashara nasi, na sisi tunawashukuru na kuwakaribisha sana sana. Kwa haya machache naomba niseme kwamba sasa tumefungua rasmi wiki ya huduma kwa wateja hapa NMB Bank.
Nilifanya application ya mkopo. Actually nilifanyiwa training ya SME na benki ya CRDB mwaka 2004. Wakati Tunaanzisha mambo ya SME, nilikuwa ni mmojawapo ya wateja ambao tulichaguliwa kwenye phase ya kwanza. Kwa nikapata na cheti cha mojawapo ya wateja waliofuzu na bwana Kimei, na nikaambiwa hapo ukifanya mkopo wako sasa hivi kila kitu kitafanyika. Nakumbuka nikakatwa na ile application fee 250,000 2004, 250,000. On my, yani nilijisikia vibaya, nina plani yangu nimeshaandika vizuri, lakini mpaka kesho ile hela sikuipata. So that to me was really bad. Sasa nikasema, na nilikuwa nimeshafanya utaratibu na biashara fulani hivi Japani na nini, so nilijisikia vibaya, nikaona no, we have to have another bank. Na from that year 2006 nikajiunga na NMB, na tuna kampuni kubwa kidogo. You cannot talk of my company bila kuzungumzia NMB. So kampuni yetu ina worth karibu 10 billion, yeah? Lakini you cannot talk without kuzungumzia NMB. Kwa hiyo NMB to me is family. NMB to me is my growth, is my success. Na tumeona from kuwa na tangu 2005 walipo privatize, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kipindi kile imevunjwa, ulikuwa unaona kabisa kwamba ilikuwa inaonekana ni benki ya wanyonge, lakini mabadiliko yametokea makubwa kabisa. Kwa sasa hivi ndio benki kubwa Tanzania. Yeah. Nitakupa sababu, unaweza ukawa na data zako nyingine, lakini naomba nikupe siri moja. Anayeongoza biashara ya benki sasa hivi ni NMB. Labda kwa siri tu, tulikuwa tuna gathering nyingine kwenye tawi letu hapa, some I think a few months ago, kulikuwa na mtu hapa ambaye alikuwa ni naye ni zao la NMB kwa muda mrefu. Yeye ndio ameenda kuwa tena ndio MD wao. Kwa hiyo ina maana sasa mazao ya NMB sasa ndio yanaongoza. Yaani yeye ameenda kuwa ndio mkuu wa benki kama CRDB. Kwa hiyo you can see sasa ile nurturing, mentoring and leadership ya benki ya NMB ndio imezaa. Tunashukuru sana NMB, mimi kwa niaba ya wateja, sijui wenzangu, lakini nafarijika. Nilikuwa nakuja benki sana mara nyingi. Unakuja benki unakuja kuchukua hela, lakini nowadays I really come to bank. Labda nikija benki ni kwa sababu tunataka kuenjoy ile customer care nzuri ya wateja, ile physical customer care ya wateja, lakini benki imejitahidi sana kuleta huduma karibu na wateja. Ha? Internet banking ambayo you can do just umehamisha hela, umelipa, umefanya nini, unaangalia mabalance yako kwa haraka popote ulipo tu, mara moja ukiwasha simu yako wewe umemlipa mtu, umefanya nini, umefanya TIS. You don't have to come here kujaza mafomu ya TIS sijui China wapi, you just do online there, umeshatuma TIS yako, alafu ni immediately pale pale. So this is to us, it's wonderful. Huna stress, yani unakuta huna stress. Saa 8 usiku unalipa hela, wameanzisha click. Hii click ukiklik tu mara moja huku simu umehamisha kwenye benki nyingine, umehamisha kwenye simu, umelipa, yani ni haraka haraka. So this is really good. Channels nyingine kama hawa watu wa tunaita hawa watu wa NMB nini hawa, wakala. Wakala also, you don't have to get stress. Huko kijijini kabisa there is wakala there. So you get your money there immediately. So this was, acha kuzungumzia mambo ya nani ya hizi ATM ambazo zimejaa nchi nzima mpaka kule Rusumo nilienda nilikuwa naenda Rwanda kule wapi kule Marusumu kule ma NMB hapo kule. So for sure mimi kama mteja niko proud kabisa kuwa family, to be family of this big, kwa sababu naamini kabisa kwamba when you connect yourself with something that is moving up, then you cannot regret. Yeah? You know you'll be somewhere. Yani wewe kama ni kipofu kajishikana na mtu anayeona, una hakika tu atakupeleka pazuri. So to me, I'm proud to be NMB family, in NMB family, and really we are I'm not just speaking for the matter ya kuwanyanyua, hapana, lakini kazi ambayo imefanyika kiukweli ni kubwa, na ukubwa huu unaonyeshwa kwa vitu vingi. Ukiangalia financials, yeah, kwa profitabilities, yani faida za benki inaonyesha wazi. Kwa hiyo sio sifa ya kujitakia, lakini ni mambo makubwa ambayo yamejengwa. Kwa hiyo MD, kazi unayofanya na pamoja na management yako ni kubwa, na sisi tuna appreciate, yeah. Lakini pia tunashukuru kwa tawi letu la Mlimani City in particular. Tulikuwa tunajibanabana kule, sasa hivi kumekuja hapa kidogo tunapata space nzuri. So, kwa hiyo na wafanyakazi kwa kweli wanatuhudumia vizuri. We seka, the customer care. Kuna dadangu anaitwa nani? Yuko maternity leave sasa hivi. Bahati mbaya nawajua wote vizuri. Kwa sababu it's fine. So all the customer, all wateja nani wafanyakazi wanatusupport vizuri. We are really happy and mikopo, when you do the application of mkopo, for sure hakuna mambo ya hivi hivi. Wateja mnaweza mkajaribisha nachowaambia. Hakuna, when you meet your criteria, the money is in your account straight. No mambo ya kusema I know who, I know whatever. No, I've done applications of loans, this is wonderful. So and also another thing that I'm happy with the bank ni namna ambavyo also we are secured, kwamba tunatumia internet click. Kwa mfano ile click unaweza kuwa na mashaka, lakini una password ya simu yako, lakini unapoingia kwenye ile app ya Click, nafikiri katika sekunde 5 kama hujaitumia ina freeze. Kwa hiyo hata kama umesahau, sio rahisi mtu kuingia kwenye akafanya muamala kule. Kwa hiyo umechelewa kidogo tu inajifunga pale. Sasa those are security features ambazo tunazikubali vizuri. Lakini pia internet banking, kale kadude kale ka DigiPass kale nako ni kazuri. Kwa hiyo hata kama umekamata password yangu, bado DigiPass nayo inanilinda, na bado kule mbele tena kuna authorization mbalimbali ambayo yanafanyika. So we are happy that not only tunapata the services, lakini not for granted, lakini they are well secured. And I don't know pengine, lakini sijui kama kwa NMB, lakini sijui kwa benki nyingine, lakini kwa NMB sidhani kama kuna ripoti nyingi za kuibiwa hela kwa njia nyingine, hata kwenye nani, kwenye ATM, very well secured. So we thank you, so, tunakushukuru kwa niaba ya wateja. Mimi binafsi nakushukuru kwa kazi kubwa inayofanyika, na ninafikiri to be number one is not an easy job. Yeah, you need always to keep on improving and improving and improving. Yeah, kwa sababu unapokuwa namba moja pale kuna watu wanakuiga alafu wakupitilize mbele kidogo. Kwa hiyo ni vizuri sasa kuwa na timu ikaendelea baada ya kubweteka sasa we have them here and then to make sure that you keep them to do something like this, kutuita sisi wateja, we feel so honored. Yeah, we feel so honored kwa niaba ya wateja. Amesema manager kwamba kuna wateja zaidi ya 30 million kwa 30,000, yeah, 30,000 kwa tawi hili. So kwa sisi kuitwa hapa is also a privilege. Out of 30, you can see how much we are so honored. So nikushukuru sana, niwaombe muendelee kuboresha huduma, na nimesikia umesema mna kitengo cha innovation. We are sure kwamba ni wachache sana wenye research ya kuinvest kwenye research. Let's try to see what people want. So we are really happy. Yeah. Tukuombe tu MD kama mnaweza kutupunguzia gharama zile za nani za interest ya monthly zile, si vibaya mkaangalia hilo pia, maana mna hela zetu mnapotukata zile.
Miaka mingi kama alivyosema.
Thank you. Asante sana.